BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Ndugu wananchi na ndugu wanahabari, ninayo furaha kubwa hii leo kutangazia umma kupitia hadhara hii kuwa kazi ya ugawaji wa vitalu viwili vipya vinavyojumuisha maeneo ya visiwa vya Unguja na Pemba imekamilika. Hatua hiyo imefikiwa baada ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi pamoja na taasisi zake zinazohusiana na masuala ya mafuta na gesi kwa maana ya ZPRA na ZPDC kukamilisha tathmini ya eneo lililokuwa kitalu cha Pemba Zanzibar baada ya kurudishwa serikalini na kampuni ya RAKGES kufuatia kumaliza muda wa leseni yake. Kwa mantiki hiyo, eneo lililokuwa la kitalu cha Pemba Zanzibar limegaiwa sasa katika vitalu viwili kutoka kimoja cha awali ambayo kitakuwa ni kitalu cha Zanzibar moja chenye ukubwa wa kilomita za mraba 6572 na kitalu cha pili kitajulikana kwa jina la Zanzibar mbili ambacho kitakuwa na ukubwa wa takriban kilomita za mraba 6242. Ndugu wananchi na ndugu wanahabari, kwa furaha kubwa ya leo hii, mimi nikiwa waziri mwenye dhamana ya uchumi wa bluu na masuala mazima ya sekta ya mafuta na gesi asilia kwa Zanzibar, ninatangaza rasmi kwamba vitalu viwili nilivyovitaja kwa maana ya Zanzibar moja na Zanzibar mbili sasa viko wazi kwa ajili ya uwekezaji, na hivyo kampuni za kimataifa za utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia kwa maana IOCs zinakaribishwa kuwasilisha mapendekezo yao ili kuweza kufanya majadiliano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na hatimaye kuingia mkataba katika vitalu vya maeneo hayo. Ndugu wananchi, uamuzi wa kuvitoa vitalu hivi kwa njia ya majadiliano umeenda sambamba na dira ya kimkakati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kuvutia uwekezaji katika shughuli za utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia hapa Zanzibar kwa lengo la kuendeleza rasilimali hizo kwa njia endelevu. Pia uamuzi huo unaendana na dira ya maendeleo ya Zanzibar ya 2050, ibara ya 175 ya ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 2025, mpango wa maendeleo wa Zanzibar yani ZADEP 21-26 pamoja na sera ya uchumi wa bluu ya mwaka 2022 ambazo zote kwa pamoja zinaelekeza kuendeleza shughuli za utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia kwa maeneo ya Zanzibar kwa kushirikiana na makampuni ya kimataifa kwa maana IOCs katika uendelezaji wa shughuli hizo. Ndugu wananchi pamoja na wanahabari wote, napenda kuchukua fursa hii kuzialika rasmi na kuzikaribisha kampuni za kimataifa za mafuta na gesi asilia kwa maana IOCs kutumia fursa hii ya kipekee kuja kuwekeza Zanzibar katika sekta ya mafuta na gesi asilia. Aidha, kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ninawashajihisha kuwa mazingira ya uwekezaji Zanzibar ni ya kuvutia na yenye rekodi nzuri ya utulivu na utawala bora. Hivyo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ipo tayari kushirikiana na wawekezaji wote kwa manufaa ya pande zote mbili, kwa maana ya serikali pamoja na wawekezaji. Ndugu wananchi, kabla sijamaliza, ningependa kutoa mrejesho kuhusu duru ya kwanza ya utoaji wa vitalu vya Zanzibar vilivyozinduliwa tarehe 20 mwezi Machi 2024 na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi pale katika ukumbi wa Golden Tulip, vitalu vinane vya baharini. Baada ya kuzinduliwa kwa duru ile, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilifanya kampeni kubwa ya kuvitangaza vitalu hivyo ili kuzivutia kampuni za kimataifa za mafuta na gesi asilia kushiriki katika duru hiyo pamoja na kuzitafutia ufumbuzi changamoto zinazowakabili katika uandaaji wa mapendekezo kwa ajili ya duru hiyo. Ndugu wananchi na ndugu wanahabari, Katika jitihada za kuvitangaza vitalu hivyo kwa wawekezaji, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Uchumi wa Bluu ilishiriki mikutano mitatu mikubwa ya kimataifa ya sekta ya mafuta na gesi asilia iliyofanyika katika mji wa London, Uingereza mwezi Mei na Oslo nchini Norway mwezi Juni pamoja na Houston nchini Marekani mwezi Agosti 2024. Aidha, serikali kupitia Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi itaendelea kuvitangaza vitalu 8 vya duru ya kwanza ya Zanzibar kwa mikutano miwili mingine ya kimataifa inayotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba na Novemba nchini Afrika Kusini kwa lengo la kuvutia wawekezaji zaidi. Sambamba na mikutano hiyo, Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi kwa mashirikiano na kampuni ya SLB imefanya mikutano miwili na kampuni za kimataifa kwa njia ya mtandao kwa maana virtual roadshow mwezi Aprili na Julai 2024. Hivyo napenda niwaarifu kwamba mwitikio wa makampuni ya kimataifa ya mafuta na gesi asilia na wadau mbalimbali wa duru ya kwanza ya utoaji wa vitalu vya Zanzibar umekuwa mkubwa sana na wa kutia moyo. Hata hivyo, kwa mara nyingine tena nichukue fursa hii kuzishajihisha kampuni za kimataifa za mafuta na gesi asilia kushiriki katika duru hiyo ambayo tarehe ya mwisho ya kupokea maombi ni tarehe 16 Disemba mwaka huu. Ndugu wananchi na ndugu wanahabari, nimalizie kwa mara nyingine tena, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa miongozo yake thabiti iliyopelekea kufanikisha kazi hii kubwa katika sekta ya mafuta na gesi asilia hapa Zanzibar. Sote tunashuhudia kwamba sekta ya mafuta na gesi asilia kwa sasa imekuwa ikiendelea kwa kasi ya kuvutia na ya kutia moyo na kuwa mfano wa kuigwa kwa nchi nyingine zote. Bila ya uongozi wake makini, sote ni mashahidi kwamba msukumo wake umeifanya safari hii kuwa na mafanikio makubwa sana. Na bila ya hayo basi haya yote tunayoyasema leo yasingeweza kufanikiwa. Ninawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana na karibuni.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.